Kambangu, unataka kuharibu chuo kwa ajili ya ujinga wako? Ngoja nikwambie, umesimamishwa kazi kuanzia muda huu. Eh? Kambangu, unataka kumbaka binti ofisini? Kambangu, umeshindwa kutafuta wanawake wote walioko huku mpaka unataka kubaka wanafunzi. Kambangu, what kind of a teacher are you? What the hell? Nini shida? Ila Kambangu, nimekuwa nikikwambia kila wakati wachana na hii michezo ya kutembea na wanafunzi, lakini umekuwa unielewi. Unasema Miss Green this, Miss Green that. Ha? Angalia sasa aibu iliyokukuta. Unataka kutuharibia chuo just like that. Eh? Sitoweza kuruhusu, na unalijua hilo. Maisha yangu yanategemea hii pesa ambayo naipata hapa chuoni, and then you want me wanifukuze? Do you think nitaishije mimi? Ati Kambangu, itakubidi uende nyumbani, pitia barua, go home.
Sikiliza nikwambie mwalimu, yule mtoto ni mkora, ni mkora. Sikumgusa kia Mungu tena. Mikono yangu hii ya Kambangu pale kwa yule mtoto iko salama kabisa. Unanirudisha nyumbani nikafanye kazi gani? Ama unataka ukaniue? Eti mimi sijakataa, naweza nikawa ninaliamsha popo vizuri sana, lakini kwa yule mtoto sikuamsha popo hata mara moja. Sikiliza nikwambie, usinipeleke nyumbani kwa kazi ambayo sijafanya, na wewe usiniambie umeshikwa masikio na yule mkora. Yule mtoto ni mkora, ni mwizi. Nguo zake ametatua mwenyewe mbele ya macho yangu, Kambangu nikiwa natizama hivi, ametatua mwenyewe eh? Nani ambaye amejua? Hata mimi mwenyewe nimefanyiwa harassment, harassment. Eti mwalimu, ama ninyi yule mtoto tu mmemchukua mtu mzima yule, wala hata sio mtoto ambaye ameshaijua dunia yote, halafu mkaniingizia mimi mkasema kwamba Kambangu ndo
Right now, do you think kuna mtu yoyote ambaye anaweza akakuamini kwamba you didn't do it, wakati a lot of student wamekuja pale na wana complain kwamba umekuwa ukiwapa marks endapo wakilala na wewe, umekuwa ukiwaambukiza magonjwa mbalimbali. Kuna mmoja amekuja amesema pale umemwambukiza gonorrhea, for God's sake. Kambangu, what are you doing? Huh? Tumekupa dhamana ya kuweza kuwa mwalimu ambaye anafundisha wanafunzi, hatukukupa dhamana ya kutembea na wanafunzi ovyo. Kambangu, hata kama una miemko yako, wako wanawake ambao wanauzwa huko, ungeenda ungenunua, basi tuseme hivyo, lakini sio kuja kutembea na wanafunzi. Hata kama awe ni mwizi, ni mkora kiasi gani. Sasa hivi ni nani ambaye ataweza kukuamini? Ni nani ambaye anaweza kukuamini? Tell me if you think kwamba kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuamini hiki kitu ambacho umekuwa ukikifanya hapa. Hapo usiniharibie jina, nenda nyumbani. Majuto mume wangu, nakushukuru kwa kuja kunitoa, kwa sababu Majuto nilikiona kifo hiki hapa mume wangu, lakini umepambana, umepambana mume wangu na kuja kunitoa. Unajua Majuto, nilipokaa kule gerezani, yani niliona dunia nyingine kule gerezani, nakwambia tena Majuto, Majuto, yani usiwaone watu wamekaa kule ndani, yani kuna wakati unakuwa kama mnyama, unakuwa uelewi kitu chochote kinachoendelea huko duniani. Majuto, yani ni mateso makubwa, ni mateso makubwa. Yani siamini kama ni mimi si kitu nimetoka kule ndani, siamini kama yani nimeacha ukora wote, nimeutupa nyuma ukora, sitothubutu kufanya tena ukora. Majuto, Majuto, ningejua hii kesi ingekuwa ni mbaya namna hii. Majuto, nani angeweza kunilipia pesa zote zile? Yule mwanamke ni jasiri, yaani ningekuwa ni mimi si kitu, ungekuta nimevimba kwenye kiti, hata hiyo pesa nisingetoa. Lakini Majuto amekuja ametoa pesa yake na nimeachiliwa, hivyo tunakwenda nyumbani na wewe.
si kitu. Yaani kuna wakati nilitaka nimwambie yule mwanamama awache hizo pesa anigaie mimi, akuache tu huko ndani, kwa sababu si kitu. Endapo tungeenda pale kwa upole tukaongea na yule mwanamama, ina maana angetusaidia. Unaona alivyotoa yale mapesa mpaka ukaachiwa. Si kitu. Wacha ukorofi, mke wangu. Unajua kuna wakati unaweza ukapambana na mtu, kumbe unapambana na tajiri yako. Yaani sisi tulishika makali tukawa tunatikisa makali. Si kitu. Sikiliza nikwambie, sasa hivi inabidi tuwe wapole, yaani tunabidi tuwe wapole, tena wapole kweli kweli. Yaani akiamua kutoboa na masikio tunakaa tu hivyo, akitoboa mgongo tunamwambia mama asante, tunashukuru. Lakini si kitu, tunajua ni kitu gani ambacho tunakitaka. Wewe ni si kitu, ina maana hauna kitu, na mimi ni majuto, ni kujuta, lakini si kitu. Tunaweza tukavunja hizi laana kwa kuwa wapole.
Na tukapata chochote. Eti si kitu mke wangu. Kuwa mpole mama.
John mwanangu, hiyo pesa ambayo uko nayo ikiisha, sijui utapata wapi nyingine. Unajua yule mwanamke amesha kulipa nyumba yako, hiyo unayokula ni nyumba yako mwanangu. Kwa nini usitafute biashara hata kidogo mwanangu ukafanya? Kwa sababu sioni huko unakoelekea utakuwa mwizi. Huna pesa yoyote, huna mtu anayekutunza. Mimi mama yako nakutegemea. John mwanangu, kwa nini unakuwa unayaharibu maisha yako kama hivyo? Kwa nini unayaharibu maisha yako? Kwa nini unakuwa ujithamini? Ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka unashindwa kujithamini? John, ina maana umeenda umemgombeza yule mwanamke, ameuza ile nyumba, amekupatia cha kwako. Sasa hivi unakuwa mlevi John, unarudi nyumbani kwa kuchelewa. Yaani unaona hicho ni kitu kizuri kweli cha kuweza kufanya kwa wakati huu? Badala ungewekeza hata hicho kidogo ambacho umepata. John mwanangu, nakuomba ukue baba. John,
Mama, haya matatizo ni wewe uliyataka. Wewe ndio uliyemfungua yule mwanamke akili. Kwa sababu wewe kama usingempa mbinu angejuaje? Mpaka akauza ile nyumba. Sasa hivi sina mahali pa kukaa na kaa na wewe mama, na bado tena unanilinda mama. Tambua John, mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu, naamua pesa yangu nifanye nayo kitu gani. Wewe sio wa kuniendesha wala kuniambia kitu chochote mama. Utabaki kuwa kama mpenzi mtazamaji tu, utakuwa unanitizama kwa mbali. Hiyo biashara nitafanya biashara gani kwa hizi pesa? Hata kununua mbuzi wa kula haifai. Wacha nilewe, wacha ninywe pombe, wacha nifurahishe moyo wangu mama yangu. Kitakachonikuta huko mbele nitajua mwenyewe. Haya ni maisha yangu, nimeyabeba mimi. Kama mama yangu na baba yangu walishindwa kunipigania na wakanifanya mpaka nikawa hivi nilivyo, unategemea ni nini kingine kitokee? Mama, tulia hivyo hivyo mamangu, niache niendelee na maisha yangu. Sitaki kukuvunjia heshima, haya ni maisha yangu.
sijakataa baba, haya ni maisha yako, lakini inabidi ujitizame kwa vizuri. John, hebu nitizame mimi mama yako. Unaona ninaweza nikafanya kazi yoyote? Nimeshazeeka sasa. Ulitakiwa unitunze John. Usiseme kwamba baba yako na mama yako hakupambana na wewe. Baba yako alikukataa, lakini mama yako nilijitahidi kwa namna yoyote ile. John, ulisoma. John, nilijitahidi, nilipambana, niliuza kila kitu, mpaka nguo zangu nilizokuwa navaa ili uweze kusoma mwanangu. Ulisoma mpaka ulivyomaliza diploma ukakataa kusoma tena. John, ni wapi ambapo nilikosea baba yangu? Ni wapi ambapo nilifanya makosa? Kwa nini unataka kuniona kama mama yako sikukushughulikia wakati nilipambana kufa na kupona ili mwanangu uweze kusoma kama wengine? Ni wapi ambapo nimekosea John mwanangu?
We mama, naona kama unielewi vile, naona kama unielewi. Kuna kitu ambacho yani, kuna kitu ambacho unakichokonoa chokonoa, unachokonoa chokonoa. Mama, sikiliza nikwambie, yule msichana ambaye ulimpenda sana atakuwa anakusaidia katika maisha yako. Ulinichagua mimi kama sio mtoto wako, kwa hiyo niache mimi niendelee na maisha yangu. Maisha ya pombe ndo maisha ya John, John na pombe, pombe na John. Hutaki mama yangu, unaweza ukasema mimi sio mtoto wako na wala hata sina shida na wewe eh? Nitajipigania maisha yangu mpaka hapo itakapofikia. Kwa hiyo mama, wacha kunisomea risala ambazo zitofanya kazi kwa muda huu. Wachana na mimi kabisa.
Baba, nimeambiwa umekuja kunitafuta. Ulikuwa una shida gani baba? Shikamoo. Ulikuwa una tatizo gani? Baba, usiniambie kwamba ndo umekumbuka watoto wako. Eh? Sawa. Yawezekana labda umeleta ada ya Josephine. Eh, baba yangu. Manake mara ya mwisho nakumbuka ulivyokuja hapa haikuwa nzuri. Kama ni maneno yale yale ambayo umekuja kuzungumza, tafadhali baba yangu, nina kazi za kufanya za watu. Nahitaji nimtafutie ada mdogo wangu. Ndo napambana hapa ili niweze kupata ada ya mdogo wangu. Na unajua mula huu anatakiwa milioni 3. Labda baba uniambie kama umeleta ada ya Josephine, hapo nitakuelewa. Lakini baba, hivi unaona furaha gani kuweza kututupa? Unaona furaha gani ya kuweza kutukana sisi watoto wako? Eti babu ndo ananitia ada? We baba yetu uko wapi?
Unataka nifanyeje Jessica? Unataka nifanyeje Jessica? Hilo ni jukumu lako Jessica, kumsaidia mdogo wako.
Yaani kumsaidia mdogo wako unalalamika kama sijui umebeba kitu gani. Jessica, mimi baba yako niliweza kuwalea nyinyi wawili, na baada ya kuniletea kiburi ulitaka Otto niendelee kukaa na wewe. Naendelea kukaa na wewe, mtu mzima ambaye unatakiwa kuwa na bwana yako. Naendelea kukaa na wewe wa kazi gani? Sikiliza nikwambie Jessica, baba yako nilichokuja kukifata hapa. Baba yako ninachotaka ni wewe uweze kunitunza. Nimekosa kodi ya nyumba, nataka kufukuzwa kule. Nimekwenda kwa babu yako, ameuza yale mashamba, amedanganywa na yule mjinga mjinga ambaye yuko pale nyumbani, Fatuma Kibadula, amedanganywa naye. Alafu unataka kuniambia nini? Yaani mtoto niliyemzaa mwenyewe anataka nipande kichwani. Uliwahi kuona wapi? Eti Jessica, unataka unipande kichwani baba yako sasa? Sikiliza nikwambie mtoto, utanisaidia mimi ni baba yako, na hakuna kitu kingine ambacho unaweza fanya.
Hivi baba, unajisikia unavyoongea? Nimekwambia nadaiwa ada ya Josephine, unaniambia kwamba nikulipie kodi ya nyumba. Baba, wewe kugombana na babu hilo ni tatizo lako, sio tatizo langu mimi. Umesikia baba? Wewe ni baba yangu, lakini ulitufukuza nyumbani kwako, na mimi sina pesa yoyote ya kuweza kukusaidia. Nina pesa ya kumlipia Josephine shule. Kuliko nimsumbue babu yangu aweze kutoa pesa yake, ni bora nipambane na mdogo wangu. Alafu baba, nenda kwa baba yako kamuombe msamaha. Baba, laana zinazokutafuna ni za kutoka kwa baba yako. Alafu baba, kama sisi tungekuwa watoto wako kweli, ungekuwa unatufuata na kutusalimu. Hujawahi kutusalimu hata mara moja. Hujui tunaendeleaje, hujui tunakula nini, hujui tunaishi nini, wapi. Unataka tu tuje tukusaidie namna ya kulipa kodi. Huko na mkeo wapi? Mpambane muweze kulipa kodi. Mimi sina.
Jessica, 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 tambua mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako, naitwa Mzee Otto. Hivyo vipesa ambavyo unaviringia sasa hivi, Jessica, wacha nikwambie, hautovipata tena. Baba yako nikisimama nikasema neno moja tu, laana itakayokufuata hautojua mahali ambapo imetoka. Unatambua sasa hivi baba yako sina kazi kwa ule ushenzi ambao babu yako amefanya, alafu unaniambia niende eti kwa babu yako nikamwombe msamaha. Amekuwa ni Mungu, amekuwa ni Mungu yeye. Sikiliza nikwambie, mimi nilizaa na nyinyi ndio watoto wangu, na nyinyi ndio ambao mtatakiwa mnisaidie mimi baba yenu. Nikitupwa nje, nikazalilika, nikalala nje. Haki ya Mungu tena, Jessica, wewe na Josephine mtapata shida mpaka dunia igeuke juu, na mtaita baba, mtaita baba, na hamtoniona baba yenu wa kuwasaidia. Wewe mtoto, laana unayoitafuta ni kubwa. Nakwambia tena, laana unayoitafuta, shauri yako. Wacha niende. Ii?